Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Sitasahau Nilipopanga Nyumba yenye Majini, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligo. Na katika sehemu ya 3 tuliweza kuishia pale ambapo Bwana Humli Samaki akijaribu kwa mara nyingine kuweza kuwaangalia wale waliokuwa ukutani vimvuli vyao, lakini hakufanikisha kuwaona. Karibu tuendelee katika sehemu ya 4. Asubuhi niliamka nikiwa nimechoka sana, lakini kabla sijatoka kitandani nilisikia nje ya mlango kukiwa na hali ya watu kutembea tembea, tena kwa kasi. Niliinua shingo ili nione kama nitasikia zaidi au la, lakini kukawa kimya. Niliamka nikatoka na kwenda sebuleni kwanza kuangalia kama kuko salama. Nilishangaa kukuta mezani kuna mfuko wa lambo uliojaa chips na kuku kama nilivyonunua mimi jana, lakini zangu nilikula, zile zimetoka wapi? Niliubeba ule mfuko na kutoka nao nje. Nilifungua mlango mkubwa wa nje na nikatupa pembeni kidogo. Niliporudi nikaenda chooni. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Hata niliposhika kitasa na kukivuta kilikuwa kigumu. Hii iliashiria kwamba kuna mtu, kwa hiyo moyoni nikasema nisimame pale pale nje ya mlango hadi atoke. Nilisimama eneo ambalo akitoka tu uso kwa uso mimi na yeye. Tuone leo, wao si wajanja, leo nimemnasa mmoja wao, nilisema moyoni. Dalili zilionyesha kwamba mle chooni mlikuwa na mtu, kwani niliweza kusikia hata kuhema kwake. Mara mlio wa maji, mara alikohoa. Tena kwenye kukohoa nikabaini ni mtu mwenyewe alikuwa ni mwanamke. We kohoa mpaka utapike, lakini mimi nipo hapa hapa mpaka utoke, nilisema moyoni. Nilikaa sana, ikafika mahali nikachoka, lakini moyoni nikasema siondoki hata iweje. Lakini nilishtukia kitu. Niligundua muda mrefu sijazisikia zile dalili kama maji kumwagika, kuhema, nikafunguka akili. Sio kwamba ametoka. Ile namaliza kusema nikasikia kicheko kutoka kwenye chumba chao. Ha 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 ha. Ha ha ha. Tena vilikuwa vicheko vikubwa cha kike na cha kiume. Nilirudi chumbani, mwili ulisisimka sana. Hapo ndipo nilipoamini 100% kwamba nilikuwa na dili na watu wasiokuwa kawaida. Niliingia chumbani, nikampigia simu ile dalali. Hello, niliita. Hello, hello, nilirudia tena, lakini sikupokelewa. Nikiwa nimeachana na simu, mara iliita yenyewe. Alikuwa ni dalali, nikapokea. Hello, niliita. Hello, niliitikiwa, lakini sauti haikuwa dalali. Mi mzima bwana, nilisalimia. Tuone leo, wao si wajanja. Leo nimemnasa mmoja wao. Ha! Nilishtuka sana. Nilisikia sauti yangu mwenyewe ikisema hivyo. Ikaendelea. We kohoa mpaka utapike, lakini mimi nipo hapa hapa mpaka utoke. Nilikata simu. Nilikuwa na hema sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yakinienda kasi ya ajabu, huku nikashikwa na wasiwasi. Hii ni hatari sasa, nilisema. Usiku wa siku hiyo sikulala, kusema ule ukweli. Kila nilipofikiria maisha yale, sikuona sababu ya kuendelea kuishi pale. Moyoni nilisema ni afadhali ningeishi na watu ambao ni majambazi kuliko hawa. Nafuu ningepanga nyumba moja na makahaba kuliko kupanga nyumba moja na majini. Nilichoamua, asubuhi nikifika kibaruani tu niombe ruksa, kisha nianze kumsaka yule dalali, na pia nitafute dalali mwingine ambaye atanitafutia nyumba kwingine na si maeneo ya pale tena, kwani niliyaona yana nuksi. Asubuhi kulikucha salama kabisa. Tena usiku wa siku hiyo sikuona mauzauza wala dalili zake. Nilikwenda kuoga bila kukagua mazingira. Moyoni nilisema liwalo na liwe, kwa maana kwamba wawepo wasiwepo sawa tu. Bafuni niligundua wameshaoga, kwani kulikuwa na majimaji ya muda mfupi uliopita. Nilipomaliza kuoga nilijiandaa na kutoka nje. Nilikutana na mtu ana mkokoteni, akanisalimia. Za asubuhi bwana mkubwa. Salama, karibu sana. Asante. Kuna watu fulani wanaishi humu, nina shida nao. Aliposema hivyo nilishtuka sana. Niliamini yeye ni mmoja wa wale, ila amejigeuza kwa kujifanya ana shughuli za mkokoteni. Unawajua kwa sura?
Nilimuuliza huku nikiwa na wasiwasi, maana alinikazia macho. Siwajui. Sasa una shida nao kivipi watu usiowajua kwa sura? Ni kwamba kuna binti mmoja huwa anamtumia niwaletee maji. Nikifika hapa huyo binti anabeba madumu na kupeleka ndani. Sasa jana nilikutana na huyo binti nikamuuliza kuhusu malipo yangu ya mwezi. Akasema nije kufuatilia mwenyewe. Nilishangaa sana kusikia hivyo. Nijuavyo mimi mle ndani mna watu wawili, mwanamke na mwanaume. Sasa kama kuna binti, hilo lilikuwa jipya kwangu. Labda lakini huyo binti naye anaishi humu au? Nilimuuliza. Sidhani, inaonekana kama huwa wanamtumia tu. Kwa nini huamini kama wanaishi humu ndani? Hafanani nao wenyewe au? Hili swali nililiuliza likiwa lina mtego mkubwa sana. Nilitaka nijue uhalisia wake. Siwezi kusema hafanani nao wakati siwajui kwa sura. Hapo ndipo nilipopataka. Nilizani atasema hafanani nao, ningejua ni wale wale. Okay, nadhani wamekwenda kazini. Ah, sawa. Sasa mimi fedha zangu nitazipataje jamani? Subiri wakirudi jioni. Wewe utakuwepo? Nilishangaa swali hilo. Hakuwa akinidai mimi, lakini anataka niwepo. Unataka niwepo? Kwa nini? Naamini utanisaidia kuzipata fedha zangu. Uliwahi kuja wakagoma kukupa? Sio hivyo, ila kila nikija nikigonga mlango huwa hawafungui. Basi nitakuwepo. Asante kaka, nije saa ngapi? Saa 1 nitakuwa nimerudi. Aligeuza mkokoteni na kuondoka zake huku akisema, muda huo nitakuwa nishafika kaka. Niliondoka kwenda kazini kuomba ruksa. Lakini wakati naondoka, mfanyakazi mwenzangu mmoja aliniuliza, nakwenda wapi? Nikaamua kumsimulia kwa ufupi kisa changu. Ha? Sasa hapo tatizo liko wapi? Mbona dawa ipo, rahisi sana. Rahisi? Ni ipi hiyo? Sikia, twende pembeni kakusimulie, aliniambia yule mfanyakazi mwenzangu huku akiangalia kulia na kushoto kama mabosi watatokea. Tulikwenda kusimama pembeni, akaanza kuniambia, sikiliza, kama unaishi nyumba namna hiyo, unachotakiwa kukifanya kila asubuhi na jioni au usiku, unapulizia bangi ndani ya nyumba yako. Kama ni majini, mapepo, sijui nini, utaona mambo poa kabisa. Sikuamini maneno hayo. Nikamuuliza mara mbili mbili kama ni kweli au la. Ha? Nina mjomba wangu aliwahi kuishi kwenye nyumba namna hiyo. Akaenda sehemu, akaelekezwa dawa hiyo hiyo, akaitumia mpaka sasa anaishi kwa raha. Hakuna cha majini wala mapepo, alisema. Nilimsikiliza, nikaanza kuamini kwa mbali, lakini nilifika mahali nikamuuliza, hiyo bangi mimi naivuta, naiwasha au? Utaiwasha, utaiweka mezani au popote ndani kwako, lakini angalia isizimike ili moshi wake usambae chumba kizima au sebule nzima. Hilo linawezekana, nilimwambia huku nikimtumbulia macho. Kwa sababu nilikuwa nimeshangaa, ilibidi niondoke tu na kurudi baadaye. Nilikwenda mtaani nitafute bangi, nikaipata maeneo Kariakoo, nikaitia mfukoni. Nilizurura sana siku hiyo. Saa 9 kamili nilikuwa njiani narudi nyumbani. Nilipiga hesabu za kufika kazini na kuondoka, maana muda wa kazi ni saa 9:30. Wakati napita pale kituo cha polisi Msimbazi, fujo zikazuka. Kuna machinga wawili walikuwa wanapigana kwa sababu ya kugombea sehemu ya kufanyia biashara. Katika ugomvi huo, mimi nilibaini mmoja wao ndiye mwenye kosa. Nikampa live kuwa yeye ndiye mwenye tatizo. Alikuja juu, akachukua box lenye viatu na kunirushia. Likanipata kwenye bega. Sikukubali, nikakota jiwe nikamrushia. Likampata mkononi. Polisi walifika haraka sana. Wakanikamata mimi, yeye na yule machinga niliona anaonewa. Tukapelekwa Msimbazi polisi. Tulifika pale, afande aliyetukamata alituamuru kuvua viatu, mikanda, simu kuweka pembeni. Alafu mmoja alianza kutusearch mifukoni. Wakati tendo hilo linaanza kwa wenzangu, ndipo nikakumbuka mimi mfukoni mwangu na vipisi viwili vya bangi. Nilitaka kutoka mbio kituoni hapo, lakini sehemu niliyokaa ningesema nitoke, nisingefika nje, au hata kama ningefika nje Ningekamatwa tu au kupigwa risasi kama mhalifu. Nilitetemeka mwili mzima. Nguvu ziliniisha. Ilipofika zamu yangu kusachiwa, askari mwenyewe alishangaa kuniona nachezesha miguu kama niliyebanwa na haja ndogo. Akaniuliza, "We vipi, unaumwa?" Nikamjibu, "Naumwa afande." "Unaumwa nini?" "Sijui, nadhani ni homa." Hakunijibu. Alianza kutumbukiza mkono kwenye mfuko usiokuwa na kitu. Akahamia wa nyuma ambao una wallet. Akapeleka wa kulia kwangu ambao ndio wenye bangi. Aliposhika akakunja sura. Alipotoa alishtuka sana. "Ha! Hii si bangi sio?" Sikumjibu kwani niliamini ameshajua. Wenzake waliokuwa kaunta wakaacha mambo yao na kunigeukia mimi. Wakashangaa sana. Mmoja alikuwa amekaa juu ya stuli, akashuka akaniangalia kwa kunikazia macho. "Unakuja kituo cha polisi na bangi? Wewe unatutafuta nini sisi?" Aliniuliza yule aliyoshuka kwenye stuli. Niliambiwa nafunguliwa kesi ya pili. Ya kwanza kupigana na kujeruhi, na ya pili kukutwa na bangi. Nilijitetea sana, bangi ile si kwa ajili ya kuvuta, bali nilikuwa na shida nayo. "We, usitufanye sisi watoto wadogo, tunawajua nyinyi raia," alisema yule afande aliyenisachi. Lakini afande mmoja wa kike ambaye muda wote alikuwa akiniangalia akawaambia wenzake, "Lakini wewe kaka, mbona hafanani na kuvuta bangi? Muulizeni ana shida nao gani?" Wale wenzake wakanigeukia na kuniuliza, "Haya, we mwananchi, raia kabisa, unawezaje kuwa na shida na bangi mbali na kuvuta?" Niliwasimulia kila kitu. Tena nilifika mahali nikawaambia kama kuna asiamini tuongozane hadi nyumbani Magomeni akaone maajabu ambayo hayahitaji kuelezeka sana ili kuamini kama yapo au la. Palipita ukimya wa sekunde kadhaa, mmoja wao akaniuliza kama ni kweli au tufanye ni kweli, ni kwa nini umemuumiza huyu? Nilisema kilichotokea. Yule chinga nilimsaidia naye akanitetea kwa kusema hivyo hivyo. Lakini afande mmoja akasema nilijichukulia sheria mkononi ambapo ni kosa la kisheria. Niliomba sana wanisamee kwa yote. Nikasingizia kwamba ni kwa sababu kichwa changu hakipo sawa, kwa sababu naishi nyumba moja na majini. Namshukuru Mungu waliniambia niondoke, lakini nihakikishe situmii bangi katika kujitibu, kwani serikali haiamini kama bangi ni dawa. Nilipotoka nilikwenda kununua nyingine, lakini akilini iliniingia hisia, huenda yule dada wa ajabu mle ndani ndiye aliyecheza mchezo ili kunikwamisha kwenda na bangi ndani ya nyumba. Nikasema moyoni, ngoja ninunue hii nione kitakachotokea. Nikanunua tena misokoto miwili. Nilitembea kuelekea kituo cha daladala. Njiani nilimpigia simu yule mfanyakazi mwenzangu aliyeniambia kuhusiana na dawa ya kutibu nyumba ile yenye majini. Nikamwambia sitaweza kurudi kwani nilipata wakati mgumu kidogo njiani. Alinielewa. Akaniuliza kama nimepata, nikamjibu kila kitu kimekwenda sawa. Lakini sikumwambia kuhusu timbwili lililojitokeza. Nilipanda daladala nikashuka Magomeni. Niliingia ATM kutoa fedha kidogo. Kisha nikatoka. Wakati natafuta mwelekeo wa kwenda nyumbani, nilimkumbuka dalali, nikampigia simu. Halo, habari za kazi bwana? Nzuri, pole na kazi. Nimepoa. Vipi kuhusiana na nyumba? Nilimuuliza. Nyumba imefanyaje? Si nilikusimulia matatizo yake? Umesahau? Kwani ulisema matatizo yake yakoje vile? Nilimueleza kwa kirefu. Nikafika mahali nikamwambia hadi nilivyompigia simu, alafu ikapokelewa sauti ya ajabu ajabu. Alicheka sana. We acha bwana kunichekesha. Kwa nini useme hivyo? Yaani simu yangu mimi alafu apokee mtu mwingine, sauti ya ajabu ajabu. Kwa nini sasa? Mi pia sijui. We ulikosea namba. Labda bwana, mi siwezi kukulazimisha sana. Nilimjibu kwa kinyonge. Kwani namba yake nilisevu. Na ninapompigia huwa na search jina. Sasa nikosee kivipi? Ehe, unasemaje bwana? Aliniuliza. Nimeshakwambia bwana. Kwa hiyo unashauri nini? Nataka fedha zangu nikapange kwingine. Da, hilo haliwezekani kirahisi bwana.
Maana mpaka nimpate mpangaji mwingine atoe fedha ndipo nikulipe wewe. Mpangaji atakuwa tayari kutoa fedha iwapo nyumba itakuwa tupu. Sasa wewe utalikubali hilo? Naweza kulikubali, ila tuandikishiane kwamba unajikomiti, nikiondoka akiingia mpangaji mwingine tu unanilipa fedha zangu. Ngoja nitakupigia simu, alisema dalali na kukata simu. Nilipokuwa nakaribia nyumbani nikakutana na yule msukuma mkokoteni. Kaka, za kazi nzuri, vipi wewe? Niko sawa. Ndio unarudi? Ndiyo. Najua jamaa hawajarudi. Nitakuja muda ule ule tuliopanga. Sawa, karibu sana. Asante sana. Niliingiza funguo ili nifungue mlango, lakini nikagundua kwa ndani kulikuwa na funguo na mlango ulikuwa wazi. Niliposukuma ulifunguka. Hii ina maana wale watu wa ajabu walikuwa wamesharudi. Wako ndani. Niliingia ndani, nikafungua mlango wangu wa sebleni, nikaingia humo. Nilifika kwenye kochi kubwa, nikajilaza. Sikuangalia kama kweli wenzangu walikuwepo, wamerudi au hawajarudi. Ila nilisikia sauti za mziki wa redio, nikajua wapo. Mara nikasikia mlango ukifunguliwa. Nikasikia mtu akitoka. Kwa mara ya kwanza nilisikia akisema, kama utamkamata anavuta bangi, apelekwe polisi. Ndio dawa yao watu wa aina hii. Nilishtuka sana. Nikakaa, nikawaza kama nimechokisikia ni kweli au la. Huyu aliyekuwa akisema hayo ni mwanamke. Ilionekana alitoka kuelekea uani. Nilitoka ghafla. Nikaona kisigino cha mguu mmoja kikimalizika kuingia chooni. Nilirudi chumbani huku najiuliza kama hawa watu walisema vile kwa sababu wamejua mimi nimenunua bangi au, na ni kwa nini wazungumze Kiswahili kwa mara ya kwanza. Baada ya dakika mbili nilimsikia akirejea chumbani kwake huku akisema, mimi mtu anayevuta bangi siku yoyote mahala popote nikimuona nampeleka polisi, ajue mimi ni nani. Haiwezekani watu wawe wanavuta bangi hovyo hovyo tu. Moyoni nikasema hata iweje, hii bangi leo lazima niichome humu ndani. Mkienda polisi, msipoenda mtajua wenyewe. Mimi siwezi kuishi katika mazingira magumu namna hii wakati pesa ni yangu. Kwa nini msio wastaarabu? Nilisema moyoni, nikipeleka mkono mfukoni ili kuitoa ile bangi nilionunua kwa mara ya pili. Niliipata, nikaitoa, niliweka kwenye meza, kisha nikaendelea kulala, nikiusaka usingizi kwa nguvu zangu zote, maana nilijisikia kuchoka sana. Hapo nilikuwa sijaenda chumbani kwangu. Sikumbuki ni muda gani nilipitiwa na usingizi, ila nakumbuka wakati nalala ilikuwa saa 11 na nilipokuja kushtuka ilikuwa ni saa 12:30. Ina maana nililala kwa lisali moja na nusu. Usikose sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Sitasahau Nilipopanga Nyumba Moja na Majini. Pia simulizi hii unaweza kuipata kupitia nambari za WhatsApp 0713882352.